Kwa mtazamo wako wewe, tutegemee mchezo wa aina gani?
Tegemee mchezo mzuri kwa sababu Simba na Yanga naamini hata siku zote hajawahi kuwa mchezo mwepesi. Wanaume hao walipokutana, mimi nafikiri nyasi ndio zinakwenda kupiga kelele. Na kitu ambacho nilichoamini kila mmoja anaweza kuzungumza kwake ambavyo jinsi ambavyo wanaweza kuzungumza, lakini wanaume 22 ndio ambao watakao kwenda kuamua matokeo ya mchezo wa tarehe 5. Lakini otherwise yote kwa yote, namna ambavyo Simba tulivyojipanga, target yetu, nia yetu mwaka huu kurudisha mataji yote ambayo yamepotea takriban miaka miwili iliyofanyaje iliyopita. Kimsingi tunahitaji ubingwa, lakini moja, tukitaka kuhitaji ubingwa lazima tuhakikishe kwamba tunachukua point 3 kila timu ambayo tunakutana nayo. Misingi ya Simba, mipango ya Simba kuhakikisha tunakwenda kuchukua point 3 zaidi ya Dar es Salaam Africans. Najua mechi itakuwa ngumu kwa sababu Dar es Salaam Africans tumeshawapiga aidha zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo kama shule tunasema umekuja kulisiti. Tulikutana nao katika NBC League tukawapiga, tukaenda nao Mkwakwani Tanga tukawapiga. Kwa hiyo leo wameamua kutaka kulisiti katika mashindano ya NBC. Lakini kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu leo Ijumaa, kesho Jumamosi, kesho kutwa tunakutana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Watake wasitake tutawapiga tu.
Fomu ya Aziz Ki imebadilika sana tofauti na msimu uliopita. Kwa sasa yeye ndo ambaye mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Of course kuna Maxi na Pacome. Hii haiwatishi mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Simba?
Sisi haitutishi katika mchezo kwa sababu tunachojua kikubwa, hatuji kucheza na mchezaji, tunakuja kucheza na timu. Hatuji kumwangalia Aziz Ki wala Pacome, tunakuja kuangalia Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu hawa wote wanaotutajia tumeshakutana nao kwenye ngao ya jamii katika Mkwakwani Tanga. Aziz Ki alikuwepo, Pacome alikuwepo, sijui Max Nzengeli alikuwepo, ni huyo mchezaji ambaye anachomekea kana kwamba anaingia darasani alikuwepo. Kwa hiyo sisi kimsingi tunaiangalia Dar es Salaam Young Africans inakujaje. Kimsingi tunaangalia Jumapili tunapataje pointi 3. Hatuwezi kuangalia mchezaji mmoja mmoja.
Naam, na tukiangalia vita kati ya mwalimu Robertinho na Gamondi, hawa wana vita hata huko Amerika ya Kusini kwa sababu ya utaifa wao, Brazil na Argentina. Kila taifa linaona kwamba kwenye soka wao ndo wakubwa zaidi ya mwenzie. Hii inaweza ikaongeza utamu zaidi kwenye hiyo dabi ya Kariakoo.
Ni vita ambayo tayari imeshapiganwa, ashajulikana mbabe nani. Mimi nafikiri ni vita ambayo inajirudia. Vita hii tumekutana nao kwa Tanga kati ya Gamondi na mwalimu Robertinho. Na nikupe historia fupi tu ya Robertinho. Ana miezi 11 kwenye ligi NBC hajawahi kufungwa kwenye nchi hii. Amekutana na Yanga zaidi ya mara 3 au mara 4, hajawahi Yanga hata kupata suluhu. Walikutana Rwanda, Yanga akachezea, wakakutana Uganda na Vipers, Yanga akachezea, wakakutana na Simba mara 2, Yanga akachezea. Kwa hiyo unapomtaja Robertinho leo umemkosea kumpeleka kwenye dabi, kumshindanisha na mtu ambaye si lolote si chochote. Robertinho ni master brother. Toka aje katika nchi timu ya ndani kwa maana iliyotoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Robertinho amefungwa mechi moja tu na Azam katika mashindano ya Azam Federation Cup. Kwa hiyo moja ya silaha, moja ya zana ambayo tunaiamini watu wa Simba itatupelekea kwenda kuwapiga Dar es Salaam Africans ni mwalimu Robertinho. Kwa hiyo dabi mnazungumzia kati ya Robertinho na Gamondi, mechi imeshamalizika dabi katika uwanja Mkwakwani Tanga. Naamini kwamba Robertinho aliibuka na mshindi, na naamini Jumapili inayokuja kwa namna ambavyo itakavyokuwa tunakwenda tena kuchukua point 3 dhidi ya Dar es Salaam Africans.
Kwa Robertinho ndo kitu pekee ambacho mnakijivunia wana Simba na kinawafanya mpate kiburi kwamba watani wenu wa jadi hawatotoka siku ya Jumapili.
Ndio master wa Simba kwa sasa. Ndio master wa Simba kwa sasa. Hakuna anayepinga. Na ndio maana nasema ana miezi 11 kwenye ligi ya NBC hajafungwa. Leo Robertinho amechukua timu, tumekwenda kucheza na klabu ya kwanza kwa ubora katika bara la Afrika. Kilichotutoa ni kanuni za aggregate ambacho sisi wana Simba tumekubali na tumeheshimu hizo kanuni. Tumekwenda na Robertinho mwaka jana kucheza na Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Nafikiri umeona dakika 90 zimekwisha patulo, penalti imekwenda kufanyaje? Imekwenda kuamua. Otherwise ukiuliza Simba master wa mchezo na ni mwalimu Robertinho, na naamini ameshamaliza kazi yake, nilichosubiri tu muda na wakati utimie ili kuona kana kwamba tunakwenda kuchukua point 3.
Basi mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana, na mimi niwashukuru sana.
Kwenye mchezo wa kwanza tena ugenini, kwa maana ninyi mkiwa nyumbani wanashinda pia vivyo hivyo. Nini kinakusibuni ama wapi ambapo wanawawin Dodoma Jiji?
Naweza kusema kama nilivyosema mwanzo, mpira ni mchezo wa makosa. Wanatumia udhaifu wetu, kwa mwalimu ameshakiona hichi. Nadhani hujakosea, mwaka jana wamechukua pointi 6, wameanza kuja nyumbani wametufunga goli 2-1, na sisi tunaenda kwao inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, kwa sababu ligi ya sasa hivi kila mtu anafungwa sehemu yoyote. Sisi tumeruhusu nyumbani, mchezo wetu wa kwanza kufungwa nyumbani, kwa Tutajirekebisha na tutafanya kazi ili tukienda kwao. Hatufikirii mechi ya kwao kwanza, tunafikiria mechi ambayo iko mbele yetu, kwa sababu tukianza kufikiria ya kwao tutapoteza malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Hamkuwa na mwanzo mzuri tena, mkianza vibaya dhidi ya Yanga Afrika magoli 5-0, watu wakahisi KMC msimu huu kama watokuwa mchekea mchekea, lakini baada ya mechi ile mabadiliko yakawa tofauti, na sasa hivi tunavyozungumza nafikiri mpo kwenye top 4 pale kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwenu ninyi kama wachezaji, baada ya kuruhusu magoli 5 kwenye mchezo wa kwanza kiasi cha kupelekea na naamini kiliwanyong'onyesha, nini kilikuja baadaye na mwisho wa siku kuamka na kuendeleza vizuri?
Hicho kwenye mchezo, kwenye mpira wa miguu hicho kinatokea, na mimi sijaona ajabu KMC kufungwa 5 na Yanga, kwa sababu kila timu iko kwenye level ambayo tunaizungumzia. Yanga pia amemfunga JKT goli 5 vile vile, lakini ukiangalia JKT sasa hivi ipo wapi utapata jibu, na KMC ipo wapi utapata jibu. Hayo ni matokeo yanaweza kutokea. Hata si wenyewe tumeruhusu nafasi nyingi hapa, hata Dodoma wangeweza kutufunga magoli zaidi ya ambayo ametufunga, lakini mpira ni mchezo ambao yoyote anaweza kufungwa na muda wowote unaweza kufungwa.
Unawaambiaje sasa wana Kinondoni ambao ndio wako nyuma yenu?
Mi nadhani wasichoke kwa sababu wao ndo wanafanya sisi tucheze vizuri na support yao ni muhimu sana katika michezo yetu yote. Hata kama tumefungwa tumeenda kuwapa pole, kwa sababu unajua wanaumia, hata na sisi wenyewe tunaumia, kwa sababu hii ni kazi yetu. Huwezi kuharibu kazi alafu ukafurahia. Kwa hiyo waje watusapoti, bado mechi zinaendelea.
Shukrani sana wewe.
Asante sana.
Lengo letu ni moja katika mchezo wa Jumapili, ni sisi Simba Sports Club mashabiki kuwa wengi uwanjani siku hiyo kuliko wapinzani wetu. Hii mechi ni ya kwetu sisi, kwa maana sisi ndio wenyeji wa huu mchezo na tunataka kuutawala huu mchezo kuanzia majukwaani mpaka kiwanjani. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha haukosi kwa namna yoyote ile mchezo wa tarehe 5. Yaani tunataka nusu na robo ya Benjamin Mkapa tuwe sisi mashabiki wa Simba, alafu theluthi ndogo itakayosalia kasehemu kadogo, yani katakakobaki, ndio hiyo sehemu wakae mashabiki wa Yanga kwa ajili ya kulia pamoja, kuliwazana na kufarijiana. Ule utamaduni wa kugawana uwanja nusu nusu tunataka tuufute kwenye mchezo huu. Sisi tunataka tuwe wengi. Kwenye mechi iliyopita ambayo tulimpelekea pumzi ya moto ya goli 2, sisi tulikuwa wengi kuliko wao. Kwenye mechi ya Tanga Ali Salim akadaka penati 3, sisi tulikuwa wengi kuliko wao. Tunataka vivyo hivyo kwenye mechi ya tarehe 5, sisi tuwe wengi kuliko wao, kwa sababu sisi ndio wenye mchezo na sisi ndio timu ya maana hapa Tanzania.
Haya jamani, mapenzi kwetu baba. Haya jamani, mapenzi kwetu baba.
Ndugu zanguni, nisiwachoshe sana, tumeshagonga biriani la dabi, tuko vizuri sasa, tuko sawa sawa sasa. Kilichosalia ni kimoja tu, ni mwanasimba kununua tiketi yako, kuandaa jezi yako. Tarehe 5 mapema tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kumfiligisa mtu, tunamfanya vibaya. Baada hapo tunarejea katika maisha yetu ya kufurahi mwanzo mwisho. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana watu wana Simba.